Bongo Trendy TV.
Kupewa chochote. Kwa yule jamani binafsi, mimi ndo naikandamiza sasa, nasema aliyenipokea airport ndio ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Konde Gang sijawakuta, niliwakuta ndio ndugu zangu kuanzia leo. Ugenini popote anayekupokea ndio ndugu yako.
Ndo mwenyeji wako.
Yes, ndio mwenyeji wako. Kwa hiyo mimi nimetoka Mwanza, nilikuwa najiuliza nitapokelewa na nani? Nimewakuta Wasafi. Sasa kama Wasafi wamenipokea basi mimi ndo ndugu yao. Sasa mimi nilikuwa na content moja ni kwamba hivi, baada ya kuongea pale unaambiwa sasa, haya H bana, sikiza maneno yako yale yote. Nasibu akasema kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda tuseme tu atakachozungumza yeye, iwe msanii iwe tu Wasafi ameamua kukupa nini, nitaka nipige moja nzito sana, gari la ICU sasa linakuwa pale pale. Yani mimi wakati naambiwa tu bana, gari yako iko tayari, mimi nazimia siamki.
Siku mbili mfululizo.
Siku mbili mfululizo mimi sijaamka. Siku ya tatu anaendelea vizuri, lakini hali yake bado. Siku ya nne hali tena imezidi kuwa mbaya. Ya tano ya sita ndo au hata baada ya siku mbili tu sasa sasa najisikia nafuu, naweza hata nikaongea.
Sasa
Unajua kule nilipokuwa sijai kupewa kitu cha maana, sijai kupewa chochote. Sasa leo nyinyi mnanipa gari, kwa nini mmenipa? Mimi kwa nawatania, najua mwezi kunipa. Kwa hiyo kumbe watu wote mnapaga magari kweli. Mimi nilikuwa sijui bana, kule tumefungwa bana, kule hamna magari, magari uongo.
Sasa yeye anasema ana pesa, analipa watu mishahara, hiko ndio kinachomchanganya hiyo.
Sasa si mimi nilikuwa naifumua sasa hapo. Na ndio mimi nikasema mimi nataka nifumue.
Unaifumilia airport.
Na ndio maana kisa cha kutoka mimi da sasa nisemaje? Da hakutakuwa na content. Yaani kwa sababu watu wataona kama hichi yuko hapa hapa nini nini, labda sasa ameongea na Nasibu. Kwanza taizi ni kwamba katoka Mwanza anakuja.
Ehe, hiyo idea nzuri sana.
Soma, yani kwamba huyu jamaa kumbe huku walimuuza, aliondoka kabisa akarudi Mwanza.
Hiyo idea nzuri sana.
Nyinyi hata mkitaka tutoke pale twende airport, si moja kwa moja, si mpaka redioni tunaenda. Yaani nyinyi pangeni mambo yenu yote mnishirikishe ili nitaambia liko sawa, ili liko hivi, liko hivi, liko hivi. Maswali niulizeni chochote, mimi ndo najibu. Mpaka gari ya kanti mimi ndo nitaongea. Yaani wewe chochote mimi ndo nitaongea.
Na country juzi kasema nitafunguka tu. Ipo siku nitafunguka tu kuhusu ile gari. Akatena akasema muulize H Baba anajua kila kitu Echi.
Si mimi ndo nimemtoa, si nikwambia siku zile. Mimi ndo nimemwambia kanti toka. Mimi ndo nimemwambia. Hakuna mtu yoyote aliyemwambia kanti. Umeona? Mimi Nasibu mshikaji wangu sawa, saa zingine naongea nini na nini, lakini sasa kuna muda hata mtu naona bana game lichangamke tu, lakini sometimes naona da hapa namkosea mwamba, lakini hebu ngoja, ipo siku nitasawazisha yote, alafu mimi nitabeba msalaba mzima. Mimi sitaki eti sijui kama Diamond sijui kaninunua. Mimi ndo napangua. Yaani nasema jamani, kule kuna njaa. Hasa kama napewa gari na huyu ndo msanii bora, mimi nafanyaje jamani?
Ni kweli.
Mnatakaje jamani? Huyo ambaye mimi niko naye sije kuambulia chochote. Mimi mpaka napata shida, hamna chochote. Mnataka nifanyeje?
Ngoja nijitahidi basi kama hivi issue ikamilike.
Baba, nyie malizeni tu, nyie pangeni mambo yenu yote. Na ndio hiyo siku. Sasa mpaka sasa hivi hata ukiingia kwenye page yangu kuna 00 hapo, ujue kuna 00.
Umefuta kila kitu.
Baba, nimemunfollow na siku ya 4 siku ya 5 hayupo pale. Kwa hiyo pale anakuja kukaa ni Simba, na ndio post ya kwanza inaenda pale ya Simba.
Umetisha. Ngoja basi nijiandae niende nielekee huko kwanza. Afu nitakupa marejesho.
Haya, wewe mwambie bana, hata akitaka tuongee wewe mwambie fresh.
Haina shida ndugu yangu. Passport lazima ichafuke hiyo.
Passport haina hata muhuri hata mmoja. Hizo shida zote tumezipata wapi jamani? Passport haina muhuri hata mmoja, mpaka passport inataka kuexpire kweli jamani? Muda wake umefika.
Mwisho serikali ikunyime bure.
Nitanyimwa sababu sijaondoka, sijapata kitu chochote. Hata Kenya tu sijaenda jamani, kweli. Attitude ile kweli, hata Kenya tu sijaenda.
Haya, hichi nitakupigia baadaye.
Kwa hiyo shida yake nigonge passport ya kutoka Dar kuja Mwanza, ipo kweli?
Hakuna. Safari yako bora ungeenda safari ya Marekani kakutoa weka kumweka Ibra kweli, sio ungwana huo.
Kweli jamani, mimi na midevu yote nilizalilika, ndugu yako nilivumilia.
Dili ya kwako mwenyewe imekutokea puani.
Kuana nakwambia sina hamu yote yalionikuta na hamu gani? Sina hamu. Kasema kumbe ndio hivi sasa. Juma yule anaenda na maji. Yaani mimi nikishasema tu pap, Juma asimami yule.
Shule yake imeisha.
Mimi ndo naenda kulipangua lile jambo eti oh, unajua eti mimi sijui nasema mimi natumia sijui miadarati bora mimi nasema jamani, sikilizeni niwaambie kitu. Mwangalieni yule, mwangalieni na huyu. Huyu sasa hivi mimi namjua Nasibu kuliko mtu yote. Nishagawaambia namjua kuliko mtu yoyote.
Ndio.
Kuwa sasa pale ndo nachinja sasa chini, hawezi kutumia kitu chochote ambacho kwanza angekuwa anatumia sasa hivi angekuwa shafilisika, hela anazitoa wapi? Kwa hiyo asimsingizie mwenzie. Muda wako ukifika umefika. Huu muda sio wa kwake. Simba karudi.